There are spirits
Kunazo roho
Ndio.
in you.
ndani yako.
Ndio.
I'm seeing spirits.
Ninaziona roho.
They are not allowing you to move easier. Wewe ni mara yako ya kwanza kuja hapa.
Is it your first time here?
Ndio.
Are you okay?
Uko sawa?
Uko sawa?
Are you okay?
Kiasi.
Kiasi. Wewe ni mgonjwa?
Somehow. Are you sick?
Kwa kuumwa siumwi, ila tu ni ile stress nyingi.
Una stress nyingi.
And I'm so
Ndio.
Tushawahi kuonana?
stressed. Have we ever met?
Hapana.
Hatujawahi kuonana?
Ndio.
Hajawahi kuongea.
We've never spoke.
Ndio.
Ulipokuja hapo uliniambia una stress.
When you came here, did you tell me you're stressed?
Hapana.
Una shida ya kupumua?
Are you having a breathing problem?
Kuna wakati kifua kinakuwa kinauma.
Kifua kinauma.
There's a time there's a chest pain.
Ndio.
Ulipokuwa pale niliona unashindwa kupumua.
When you were there, I saw you couldn't breathe.
Niliona unatamani ukakae nje upate upepo wa nje.
I saw you desired going
Ni kweli.
Unatamani bora hata ibada iishe ukapumzike, utapata ahueni.
out to have a fresh air. You even desired for the service to
Ndio.
Sio wewe, kuna roho zinazokutesa ndani yako.
end. It's not you, there are spirits haunting you.
Sio, unanielewa? Kuna roho zinazokutesa.
Nakuelewa.
There are spirits.
Roho hizi zinachukua mpaka pesa yako.
They even take your money.
Zimefunga uchumi wako, nyota yako zimeifunga.
They have closed your finances. They have closed your star.
Kuna roho ya giza kutoka kwenye familia yako.
There is a spirit of darkness from your family.
Si unanielewa?
Do you understand?
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Do you understand?
Nakuelewa.
Vitu vingi unavyoviona sio vya kwa namna ya kimwili, ni vya kiroho.
Many things you see are spiritual,
Ndio.
Umefungwa kwa namna ya kiroho.
not physical.
Lakini haijatosha, umeolewa.
Ndio.
But it's not enough. Are you married?
Sijaolewa.
Kuna mwanaume amekuoa rohoni.
There is a spiritual man who married you in the spirit.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Unamfahamu huyo mwanaume?
Do you know that man?
Hapana.
Ni mwanao.
She's my daughter.
DS kwa kutafuta sehemu pa kupata suluhisho ya maisha yangu na binti yangu.
We've been finding a place to find a solution.
So mwalimu alipokuja maeneo ya shule yetu pale,
Wewe ni mwalimu?
When he came,
ndio.
Huyo alisomea walimu?
your teacher, did she study teaching?
Hapana.
Alisoma chuo?
Alisoma chuo water engineering ila kuhitimu.
Eh? Alisoma nini?
Alisoma chuo cha maji water engineering lakini hakuweza kuhitimu.
She studied water engineering, but she could not graduate.
Hakumaliza.
Ndio, alikata tamaa.
She gave up.
Alisoma kwa ajili ya kitu gani?
Kitu kusoma.
Hutaki kusoma.
I didn't just want to study.
Umeokoka?
Are you saved?
Hapana.
Unasali wapi?
Kwa miaka 3 mimi sisali kanisa lolote.
For 3 years, I haven't gone to any church.
Unaenda msikitini?
Siendi kokote, siabudu popote.
I don't worship anywhere.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Asili yetu ni Wakatoliki, lakini ilifikia akasema sitaki kwenda kanisa lolote.
We're Catholics.
Baada ya kuhamia Dodoma, kanisa liko mbali, nikamwambia twende hata Anglican, akakataa.
But she said she didn't want to go to any church. And I even told her to go to Anglican and she rejected.
Akasema atasali kwenye TV.
Nafsi yake haipo hapa alipo.
She said she'll worship because her soul is not here.
Tusaidie baba, ni kweli ninavyomuona. Nimejaribu kuomba, nalia juu yake, lakini
I've tried to pray.
Huwezi ukaomba ukamsaidia.
ni kweli.
You cannot pray to help her.
Yaani huyu alihitaji mtu anaweza kuona.
She needed someone
Yaani
Ndiyo baba.
who can see.
mngeweza kutembea mkaombewa na watu wakajaribu kuambia imetokea,
Ndiyo.
You could be prayed,
mmefanikiwa, lakini mlimhitaji nyie neema huyu ili afanikiwe, ili
Ndiyo.
but for her to be okay,
akae sawa. Huyu sio mwembamba hivi, huyu ni mnene sana.
she's not thin, she's fat.
Ni kweli baba. Nimekuwa nikilia kwa ajili ya jinsi alivyo na
Huyu sio hivi, huyu ni mnene sana.
She's not the way she is. She's fat.
ndio baba, tusaidie.
Dada unaitwa nani?
What is your name?
Gladness.
Eh?
Gladness.
Gladness. Gladness. Shida nini?
What is the problem, Gladness?
Mimi kwa kujitazama naona sina tatizo lolote.
When I look at myself, I don't have any problem.
Kwa nini hutaki kusoma?
Now, why don't you want to study?
Sioni tu haja ya kusoma.
I don't see a need to study.
Utaishije?
How will you live then?
Naona kila nikisoma kama sielewi, nakata tamaa.
Every time I try to study, I do not understand.
Okay. So I'm not exposing her.
Mimi simfunui wala simwaibishi.
Don't quote me wrong. Lakini I want to know something alafu nijue namna kumsaidia.
Usinichukulie vibaya. I want to know something so I can
Tusaidie baba.
Sawa.
help her.
Tusaidie baba.
Ushawahi kuwaza kuhusu kuwa na familia?
Have you ever thought of having a family?
Kuna wakati nawaza,
Kuwa na familia.
To have a family.
ndio.
Unahisi familia yako utaiendeshaje?
How do you think you run your family then?
Sielewi hata, lakini nakuwa naamini labda nitafanya biashara, lakini nikijaribu
I just believe perhaps I'll do business.
Biashara sio familia. Child of God, business is not family.
Mwana wa Mungu, biashara sio familia.
You cannot apply the anointing of business In marriage,
Hawezi kuyaweka mafuta ya biashara katika familia.
in family. The anointing of business is not the anointing of family.
Mafuta ya biashara sio mafuta ya familia.
Mshukuru Mungu umekuja kwenye nyumba ya watu ambao upepo unaongeaga na sisi.
Thank God you came to a house where the wind speaks to us.
Amina.
Upepo unaniambia I can't enter.
The wind is telling me, siwezi kuingia.
Yaani sisi mimi oxygen anaona kama vile simtoshei.
I oxygen. It's like I'm not enough for her.
Anashindwa kunipumua vizuri.
She cannot inhale me well.
Anatamani aende huko nje.
She wishes to go out.
Sio wewe.
It's not you.
Ndani yako kuna pepo.
Within you there's a demon.
Huyu pepo amejimilikisha, amekuoa.
And this demon has married you.
Huyu pepo hataki wewe ujitambue.
This demon, he doesn't want you to understand yourself. And
This spirit if want even to kill you.
roho hii inataka hata kukuua.
Kweli.
You want to commit suicide.
Ulitaka kujiua.
Ndio.
Mama unafahamu?
Mama, do you know that?
Eh?
Sijui kuhusu hilo isipokuwa waga ni ile tu ninamuona.
Wewe ulitaka kujiua?
Did you want to commit suicide?
Ndio, kuna wakati huwa nafikiria bora nife.
There's a time I think better to die.
Mama unaishi na mtoto ambaye anataka kujiua na hujui.
You live with a daughter who wants to commit suicide and you don't know. Binded her soul.
Katika ulimwengu wa roho kuna roho nyingine naiona ambayo hiyo roho inadai kuwa ni mume wake.
And in the realm of the spirit, there is another spirit that is claiming to be her husband.
Hiyo roho inamfukuza yeye kwenda kanisani.
It is chasing her from church.
Kwa maana hiyo roho ikienda kanisani inashindwa kujitawala.
Amina baba.
Because when it goes to church, it cannot control.
Anachukia kanisa bila kuwa na sababu.
She hates the church with
Kweli.
Na sio makanisa yote, makanisa yenye nguvu za Mungu.
no reason. And especially the
Kweli.
Kuna mengine anaweza akaenda na mafundisho anayosikiliza kwenye TV ni watumishi ambao hawana nguvu ya kweli.
powerful churches. Some she can go. And the doctrines she listens. Those are the men of God without the true power.
Amina baba.
Ndio.
Stand.
Umebeba vitu vingi kwa ajili ya mama yako.
You're carrying a lot of things for your mother.
Umebeba furaha ya mama yako.
You're carrying the joy of your mother.
Ni kweli.
Umebeba yani umebeba nuru. Huyu ni mbeba chenge cha familia.
Ni kweli kabisa baba.
She's the light bearer.
Si unanielewa?
Ndio mtoto pekee niliye naye.
And she's the only child.
Inua mikono yako.
Rise up your hands.
Church, nyosha mkono.
Kanisa, let us raise our hands towards her.
Kai, your spirit, come out.
Wewe ni roho. Toka.
Come out.
Toka.
Leave her. Come out.
Mwachie. Toka.
Ushers, help her. What I said, people they are calling Allah.
Watu wanamuita Allah.
Nimesema dua ilisomwa.
Nimesema the you are red.
Come, come out.
Toka.
Kai.
Toka.
Kai. Who are you? Put mic. Who are you?
Wewe ni nani?
Call power. Ita nguvu, ita nguvu, ita nguvu.
Ita nguvu. Call your power, call your power.
Ita nguvu.
Call your power.
Ita nguvu zako. Nena speak in tongue.
Summon all your powers. Nena kwa lugha.
Mwache na nene kwa lugha. Mwacha Gladness.
Let us speak in Gladness, come.
Njoo. Shika mkono wangu.
Hold my hand.
Niangalie Gladness.
Look at me.
Hautakufa.
You will not die.
Amina.
Sawa?
Amina.
Hautakufa.
You will not die.
Amina.
Ninaweka njaa ya chakula ndani yako.
I'm putting the hunger of food within you, the appetite.
Sawa?
Amina.
Utapenda chakula na utampenda Mungu.
You will love food and yet you love God.
Amina.
Ninachokuomba Gladness, usimzuie mama kuja kanisani.
But I beseech you, don't stop the mother to come to church.
Sawa?
Sitamzuia.
Jitahidi ufike kanisani.
Make sure you come to church.
Sawa? Chuo.